Nipashe la leo limeandika tahadhari, wauzaji kitoweo wadaiwa kuchakachua mizani.
Hey.
Nyinyi wauzaji kitoweo, wauzaji nyama, mmeanza kuzichezea mizani.
Eh? Chumvi. Chumvi.
Ukurasa wa pili linaandika kuhusiana na wauza nyama wadaiwa kuchakachua mizani.
Eh?
Wakazi wa Dar es Salaam wamelalamika, wanasema wanapokwenda kununua buchani
Ndio.
mizani inachakachuliwa.
Mimi niliwahi kuambiwa na rafiki yangu mmoja, ukitaka kupata nyama kilo 1 kwenye baadhi ya mabucha, nunua nusu na robo.
Mimi na rafiki yangu anapoenda kununua nyama anaenda na mzani wake. Huyu anaweka mzani huku naweka.
Wauza chips nao wanatupiga kwenye kuku.
Kwa kivipi na
Kitoweo cha kuku, umeagiza kuku mzima, bwana nitengenezee, basi anavokatakatwa vile vipande vipande, robo nzima na yenyewe inapotea.
Vinakuja vipande visivyoeleweka.
Sasa
Robo nzima.
Haswa ba. Haswa ba.
Vipande visivyoeleweka.
Ba, yani kwa kifupi mjomba Swebe.
yaba.
Yani kwa kifupi ukienda ba, ukiagizia kuku mzima, haji kuku mzima.
Si nakwambia
Shingo hamna.
Shingo hamna, kipapatilo kile.
Kipapatio
kuna
Kwenye kipapatilo
kimoja.
vile vipaja vifupi vile.
kuna kile kinatokaga hivi ukifuti.
Vile vipaja vifupi kinakatwa katikati kwa
Sasa
Yaani kila cha
staili fulani hivi.
Wanang'ongozoa, tumia neno kung'ongozoa.
nyinyi wauza nyama ambao mnachakachua mizani,
Unahamisha tu.
Ndio.
nyinyi hamna tofauti na wezi wengine.
Ndio.
Huo ni wizi, unahesabika ni
Hawa wizi.
Ni wizi.
wizi.
Kama mwizi mwingine.
Yaani ni wizi na
Na
Udokozi,
dhulma.
Ni wizi
udokozi.
Na dhulma.
na ni udokozi na dhulma na haikubaliki.
Udokozi.
Na ndio maana hawa tunaenda mbali zaidi wakati ule.
Ndio.